Way back, it will take another 7-hour journey. That is why tufanye kazi pamoja to move our university forward.
Si tumpigie mheshimiwa makofi. Is that you can be undetectable as a waiter or as a diner. Mheshimiwa, number 4 is determination. This is what we plan for our comrades meeting, annual meeting. And I was sharing with Colter, remember this is just a meeting. Come probably before the end of the year. We have an annual meeting of all.
Tunataka kutafuta njia kama wanaweza kuwa absorbed kwa hiyo system ili waweze kupata kazi, waweze kufanya kazi. Pia kuna hii program ya Youth Empowerment Program yenye mikopo inatolewa. Tuliweza kutrain vijana, vikundi vya vijana karibu 141, lakini 24 peke yao ndio wali apply hizi mikopo wanaweza kufanya biashara. Tunapatia changamoto hata wakikuwa hapa waweze kuapply zile fedha kwa sababu waweze kujikimu kimaisha. Lakini cha muhimu sana ni ile program ya Nyota ambayo ilitangazwa juzi. Ilitangazwa juzi kwa vijana wanaweza pewa ile inaitwa grant ya wao waweze kuanzisha biashara. Tumewapatia changamoto kwa wakuwe katika kipaumbele kuhakikisha kwamba wanajienroll na hiyo program kwa sababu itawafaidi zaidi. Hatuwezi andika vijana wote kazi, haiwezekani. Na pia tumeshukuru chuo kikuu cha Kibabii sana, ni mojawapo ya vyuo vikuu katika Kenya ambavyo vinafanya vizuri sana. Unakumbuka wiki jana tuliweza kutangaza katika magazeti ya kwamba tutawajengea hapa hostel za wanafunzi 1500. Tunashukuru serikali sana kusikia ule wito wetu. Naambia tutajaribu kusukumana nao kabisa kuhakikisha kwamba chuo hiki kinafanya kama chuo bora zaidi katika sehemu hii. Alafu mwisho kabisa, of course, Vice Chancellor pia amewaelezea vijana masuala ambayo tuliraise hapa katika mkutano wa viongozi dhidi ya kutumia madawa ya kulevya. Tafadhali tunataka kuomba vijana wetu wajiepushe na madawa ya kulevya. Vijana wetu wengi sana wako wana changamoto nyingi sana kwa madawa ya kulevya. Vijana wajitenge na madawa ya kulevya. Nafikiri hayo Vice Chancellor pia ametuambia kwamba chuo hiki kiko tu kwa kiasi cha 70 acres peke yake. Anafikiria kama kingeweza wasaidia kuweze kupata shamba zaidi ili waweze kuexpand zile program za agriculture and veterinary sciences ambayo ni masomo yanafanyikana hapa. Anasema hawana kiwanja cha kutosha kufanyia hayo masomo. Labda tutachukua swala hili tulipeleke kwa wale wanaohusika katika idara, tujue tunaweza saidiana namna gani. Otherwise tulisema sisi wenyewe tukuje tuwaone wanafunzi hawa katika mazingara yao wao wenyewe, kwa sababu sisi pia tulikuwa katika mazingara. Na nafikiri tumemaliza mkutano wetu. Tukitoka hapo tunataka kwenda kule kwa National Polytechnic. Ilikuwa vizuri tutembelee vyuo vyetu vyote vikuu ya wanafunzi wanaotoka katika Kanduyi hapa, tuweze kuwaongelesha pia watu waone changamoto zipi wanazo katika vile vyuo vikuu, alafu tujue tunafanya namna gani. Otherwise mkutano umekuwa mzuri. Mwisho wa mwaka tutawaita hawa wanafunzi wote. Of course tumewaeleza pia saa hizi pia wawe katika mstari wa mbele kuambia watu wetu kuweza kuchukua vitambulisho, kwa sababu kwa sasa ile ada ambayo ilikuwa inatozwa kwa watu kupata vitambulisho imeondolewa. Sasa tunaomba pia wawe kama wale ambassadors, wale mahujaji wa kuhakikisha kwamba watu wetu wanajiandikisha kujiandikisha kupata vitambulisho. Tumewarai pia licha ya misingi yetu tofauti ya kisiasa waweze kuwaunga viongozi wao, kwa sababu ukiangalia kila sehemu watu wako wanajipanga, waweze kuwaunga viongozi ambao wako. Wakati itafikia wakati wa kura watakuwa na nafasi ya kwa sasa waweze kuunga mkono viongozi wale walioko, waweze kuwafanyia kazi ili tuweze kusongesha eneo letu mbele, hasa katika nyanja.
Tumeambiwa na mheshimiwa wetu tuweze kujikinga dhidi ya dawa za kulevya. Pili ni kumshukuru mheshimiwa mbunge wetu wa Kanduyi Bwana Makali kwa kutuletea basari yetu hapa hivi Kibabii na kwa kuonyesha upendo wake kwa vijana, kwa sababu hata tukiangalia ofisi yake yote 90% ni vijana. Hivyo tunampa kongole mheshimiwa wetu.
Naitwa Neema Elizabeth, mwanafunzi katika mwaka wa kwanza, nafanya somo la Bachelor of Science in Nursing, na ningependa sana kumshukuru mheshimiwa kwa kutuletea basari. Tumeshukuru sana na tumepata fursa, tutaweza kufanya mtihani. Tunasema kongole sana, asanteni.
Jina langu ni Profesa Donald Namasaka Siamba. Mimi ninasimamia kitengo cha utawala, fedha na maendeleo. Na hivi leo niko na furaha kwa sababu tumepokea pesa kutoka kwa Constituency ya Kanduyi milioni 2 na nukta. Hii pesa ni muhimu kwa sababu itatusaidia kuendeleza maendeleo programs. Ona hivi kwa sababu chuo tunahitajika kupata pesa, internal revenue cent ya ile ambayo serikali kuu inatusaidia, na mara mingi hatufikishi hiyo 35% kwa sababu hiyo pesa inatakana tuipate kutoka kwa wanafunzi, inatakana tuipate kutoka kwa wanafunzi wa kulipa fees. Tuition fees makes about 80% of the projected internally generated funds. Na whenever we don't get it, inakuwa ni shida sana sisi kuendeleza hiyo